Mheshimiwa Spika, tumeonyesha huduma za ubingwa na ubingwa bobezi. Tutaendelea kutoa huduma za ubingwa na ubingwa bobezi katika hospitali zetu, lakini Mheshimiwa Spika, tunakwenda kuanza hatua za awali za kuanzisha huduma za upasuaji ubongo na mishipa ya fahamu kwa kutumia artificial intelligence robot. Mheshimiwa Spika, nchi yetu inakwenda kuandika historia kwamba tutafanya upasuaji kwa kutumia roboti, robotic surgeries, katika taasisi yetu ya mifupa ya MOI. Lakini hospitali ya kanda Bugando wanaenda kuanzisha huduma za upandikizaji wa figo, hospitali ya taifa Muhimbili na wanaenda kuanzisha huduma za upandikizaji wa ujauzito, pamoja na hospitali ya Benjamin Mkapa inaenda kuanzisha huduma ya upandikizaji wa ujauzito. Mheshimiwa Spika, huduma hizi zipo lakini zinapatikana katika hospitali binafsi. Wanawake wengi wanatamani kupata mtoto lakini hawawezi kumudu gharama. Huduma hizi zikitolewa katika hospitali ya umma, tunaamini wanawake ambao na wenyewe wengine labda wananyanyasika kwa sababu hawana watoto wataweza kupata huduma hii kwa gharama nafuu, kwa sababu huduma hizi zitatolewa. Lakini Mheshimiwa Spika, hatuja kusahau kule Mbeya. Ulilipigania sana hili kwamba tunataka sasa Mbeya tutoe huduma ya kutibu moyo bila kufungua kifua. Mheshimiwa Spika, tumewatengea hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya, tutanunua mtambo wa cath lab ili kuwezesha upasuaji wa moyo bila kufungua kifua, kwa sababu pia ni ombi ambalo Mheshimiwa Spika, mbunge wa Mbeya mjini amekuwa akilisisitiza sana sana sana. Lakini ndugu zangu pia wa kanda ya Nyanda, kanda ya Ziwa Chato, tunakwenda kufunga mtambo wa cath lab katika hospitali ya rufaa ya kanda Chato kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wetu. Mheshimiwa Spika, tutaendeleza miundombinu katika hospitali zetu, lakini tutaendelea Ocean Road anaenda kuanzisha kituo cha saratani Mbeya. Kwa kanda ya Ziwa, Jakaya Kikwete anakwenda kuanzisha tawi la Jakaya Kikwete Chato kwa ajili ya watu wa kanda ya Ziwa. Lakini pia tutaendeleza huduma nyingine.